Somee hiyo Mithali 21 mstari wa 3.
Read for us Proverbs 21:3.
21:3.
Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana.
To do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice.
Kutenda haki na hukumu
Doing justice and judgment is more acceptable to the Lord.
humpendeza Bwana, maana yake utiifu.
That means obedience.
Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana.
Doing justice and judgment pleases the Lord.
Hukumu za Mungu,
The judgments of God,
haki ya Mungu.
the right of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu ya Mungu.
The judgment of God.
Mungu akujalie kila iliyo hukumu ya Mungu na kila iliyo haki,
God to enable you. Every judgment of God and everything that's right for you,
ili uitwe mwana wa Mungu, hata atende kazi maishani mwako mpaka ujaliwe utiifu kwa hukumu za Mungu.
for you to be called a child of God and work in your life. It's until you enable the obedience through the judgment of God.
Mungu hana upendeleo, anafanya kazi kwa watiifu.
God is not respect of person. He works to the obedient.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio umeamini la Mungu kweli, lakini mbona uwapo mahali peke yako, hakuna mwongofu wako mwenzako, hofu ya Mungu hamna, waweza tukana, waweza lewa.
Fine, you believe in the word of God, right? But why, whenever you're alone, there's no member around you? The fear of God is not more. You can insult. You can take liquor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona
That's when you'll see
baraka za Mungu zinakuacha, kufanikiwa hakuji.
the blessings of God will leave you. No prosperity to you.
Kule kudumu kwa haki za Mungu, kule kudumu kwa wema wa Mungu, utaona hakuji.
Enduring, that is, in the rights of God. Enduring the goodness of God. It won't come to you.
Ukibarikiwa kazi kubwa, huku mazuri, huonyeki tena.
When you're blessed with a good job, good things around you, you no longer receive the warnings.
Hata ukaambiwa hivi sivyo ndugu, usikae hapo hapo, usitende lile.
Even if you are stopped from doing something, don't sit right there. Don't do this.
Haya, huna kutii tena.
No, you don't obey again.
Ndio umefanikiwa kweli, lakini hii hukumu ya Mungu inasema tini wenye kuwaongoza.
Fine, you've prospered, right? But the judgment of God here says, obey those who lead you.
Mbona huishiki?
Why don't you keep it strong?
Mbona huna utiifu?
Why are you not obedient?
Sasa kwa sababu kweli una bidii kweli, lakini una mahali humpendezi Mungu, una uchungu mahali, mtu wa dharau, mtu wa fitina.
Now because truly you are diligent, but there's an area you don't please God. You are bitter somewhere. You are one of despise. You are one of discord.
Haleluya, umuongo.
Hallelujah. You are a liar somewhere.
Ukiona wewe maishani mwako una mahali Mungu haonekani, keti chini.
When you see in your life, there's an area God is not seen.
Ni mahali gani hutii Mungu?
Sit down. Where don't you obey God?
Ni kwa lipi hutii Mungu?
In which matter don't you obey God?
Ni wapi shetani amekutia ukaidi?
Where has the devil put you into obstinacy?
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of person.
Una mahali wamhuzunisha Mungu.
There's an area of grieving him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa dharau, mtu unakuhesabu mwingine bora, mtu wa chuki, mtu wa uchungu.
You're one of despise. You don't esteem other people worthy. You're one of hatred. You're one of bitterness.
Ni hukumu gani ya Mungu?
Which judgment of God?
Maana kinasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka.
Because the Bible says, justice and judgment pleases the Lord more than the sacrifice.
Leo na matendo mema kabisa katikati ya ndugu na wadada, una ukarimu mwingi kabisa, lakini waweza kufunika matendo yako mazuri hayo kwa dhambi moja unayoitenda kule
You are doing good, fine, among us brethren. You are so kind and charitable. But you can cover your good deeds because of the one sin you're committing somewhere in your place of work,
kazini kwako, kule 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 kwa biasharani kwako kule kule.
in your businesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Una hukumu ya Mungu, huna kuitii.
You have a judgment of God that you don't obey.
Wamtenda Mungu dhambi mahali, hu mtakatifu, ndio maana unafunika huu wema wa Mungu.
You are committing sin against God somewhere. You are not holy. That's why you are covering all the goodness you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Una mahali unamtenda Mungu dhambi.
There's an area you're committing sin against God.
Amen.
Amen.
Ndio Kornelio akaambiwa, ndio sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu, lakini kuna mambo mengi yatakana yakutende, na ili uyafanye uyajue, ni pasta aje, pasta aje Petro akufundishe.
That's why Cornelius was told, fine, your offerings and your prayers have got to God. But there are so many things you ought to do. And for you to know them, a preacher has to come here. The preacher has to come, the preacher Peter to come and teach you.
Wewe ufundishiki.
But you're not teachable again.
Lakini Petro alipokuja kwa nyumba ya Kornelio akafundishika.
But when Peter came to Cornelius' house, he was teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatusomi aliharibikiwa Kornelio, hakuna mahali iliandikwa
We don't read Cornelius was destructed anywhere. There's nowhere written.
tena aliharibikiwa.
Again, he was destructed.
Yuko mbinguni anaimba imo nguvu pamoja na Ibrahim na Isaka na Jakobo.
He's in heaven and singing this power together with Abraham and Isaac and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alijaliwa neno utiifu.
Because he was enabled this matter of obedience. Dorcas,
Dorcas, kilichomuokoa ni utiifu.
what saved her is obedience.
Mwanamke mjane, lakini akawa akitoa sadaka na matendo mema, matendo mema, matendo mema, matendo mema, utiifu huo, haleluya, na amani na watu.
This is a widow here, but she used to give alms and good deeds. Good deeds. Good deeds. Good deeds. That obedience, hallelujah, and peace with everybody.
Ni mama mjane, hana makwazo na watu, hana laumu na watu.
A widow here, she never offended people. She never blamed the people.
Alipokufa Petro akaja, mwiteni Petro aje, tusimuzike huyu kwanza mpaka mtu wa Mungu waje.
When she died, Peter came. Called Peter to come here. We should not bury her first. It's until the man of God comes here.
Alipokuja mtu wa Mungu, mumemweka wapi?
When the man of God came here, where have you laid her?
Kwanza wakamuonyesha kazi alizozifanya hizo.
First of all, they showed him the works Dorcas did.
Mtu mwenye matendo haya, mtu mtiifu namna hii,
One with all these good works, such an obedient person this way.
na hata watu wawe na shauku kubwa namna hiyo.
And for people to have this authenticity, that means she pleased people and having peace with everybody.
Maana yake alikuwa anapendeza watu, ana amani na watu wote, hana laumu na mtu, amani na watu wote.
She didn't blame anybody around. Peace with everyone.
Si kanzu peke yake, ni mtu anatia amani watu, anajihadhari na neno ya kukwaza watu,
Not only the robes, this one giving peace to many. She was cautious not to offend anybody.
azungumzayo anayachunga kwanza.
What she talks, she sifts her first.
Je, atatia amani mwingine?
Will it give peace to someone else?
Anayoyajibu kwa jirani yake anayapima kwanza.
What she answers to the neighbors, she filters.
Je, haya ni ya kutia amani jirani yangu?
Will this give peace to my neighbor?
Si matendo mema peke yake.
Not only good works here. She was enabled to obey the judgments of God.
Akajaliwa kutii hukumu za Mungu. Bwana akamfufua.
The Lord resurrected her.
Bwana akamfufua.
The Lord resurrected her.
Petro akaingiwa na shauku, Dorcas, amka!
Peter had the authenticity. Dorcas, get up.
Akafungua macho.
Then she opened her eyes.